Kati. Na mgomo wa wahudumu wa afya Taita Taveta unaendelea kuwa kero kwa siku ya sita leo, huku juhudi za bunge la kaunti ya Taita kutafuta mwafaka wa mgomo huo zikigonga mwamba hata baada ya kualika waziri wa viongozi wa wahudumu wa afya kwa mazungumzo. Aidha, kaimu spika wa Taita Taveta Anselm Mwadime ametaja huenda wakalazimika kufurusha yoyote atakayepatikana kuzembea kazini. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka mjini Voi.
Na wakati mgomo wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Taita Taveta unaingia siku yake ya sita, juhudi za makundi mbalimbali ikiwemo pia bunge la kaunti ya Taita Taveta ikiongozwa na yule ambaye ni kaimu spika wa kaunti hii Anselm Mwadime kujaribu kuweza kuwapatanisha baadhi ya wahudumu wa afya na vile vile pia serikali ya kaunti imeweza kugonga mwamba. Hii ni baada tu ya mazungumzo haya kukosa kufanyika kama yalivyopangiliwa, na sasa tutapata tu kauli ya kaimu spika wa kaunti ya Taita Taveta akizungumzia swala zima la mgomo wa wahudumu wa afya na athari zake.
Kutokuwepo kwa wahudumu wa afya katika hospitali zetu kwa sababu ya mgomo wao kunaweka hatarini maisha ya wananchi wetu, ambalo swala hili linaathiri pakubwa wananchi wetu ambao wanaishi katika hali ya chini ya kiuchumi, ambao hawawezi kutafuta matibabu mbadala katika hospitali za kibinafsi, hivyo basi kuongeza pengo katika upokeaji wa huduma za afya. Ingawaje bunge hili la gatuzi la Taita Taveta halikupewa notisi ya mgomo iliyotumwa kwa afisi zingine ikiwemo Wizara ya Afya katika kaunti hii, tunatambua umuhimu wa bunge hili kwenye suala la huduma za afya, kwa sababu tunavyosema afya imegatuliwa. So masuala yote yaliyogatuliwa basi yanahusu bunge hili vile vile. Kutokana na hilo, bunge hili lilitoa mwaliko kwa idara mbalimbali za kaunti hii kuja hapa bungeni kuzungumzia swala hili la mgomo wa wahudumu wa afya na kuliweka wazi. Madhumuni ya mkutano huu ulikuwa kujaribu kusuluhisha masuala yanayotajwa kusababisha mgomo wa wahudumu wa afya ili wananchi wa kaunti hii waendelee kupata haki yao ya kupata huduma za afya. Hili lilifanywa kulingana na kifungu cha 195 cha Katiba ya Kenya kinacholiruhusu bunge hili kuwaita watu kuja mbele ya bunge kwa ajili ya kutoa habari kwa bunge hili. Bunge hili kupitia kwa uongozi wake na kamati ya afya bungeni lilialika idara na maafisa mbalimbali katika serikali ya kaunti, ikiwa ni pamoja na waziri wa fedha, waziri wa afya, katibu wa kaunti na bodi ya kuajiri wafanyikazi ya kaunti ya Taita Taveta. Mkutano huo basi umefanyika leo hii alasiri kulijadili swala la mgomo huu wa wahudumu wa afya. Vile vile bunge hili kwa busara yake liliwaalika wawakilishi wa vyama vya kutetea wahudumu wa afya, wafanyikazi katika idara ya afya kuja mbele ya bunge hii leo asubuhi kuyajadili malalamishi yao. Inasikitisha kuwa vyama vya wahudumu wa afya katika kaunti hii vilipuuzilia mbali mwaliko huo na kususia mkutano na bunge hili. But we want sustainability, kwamba haya mambo tunayarekebisha sasa, basi yawekewe mikakati kwamba yasiweze kurudiwa tena. Ikiwa ni masuala ya kibajeti, basi tufanye uamuzi wa kibajeti. Ikiwa ni masuala ya utepetevu wa kikazi, basi wa kubebeshwa msalaba tumbebeshe. Ikiwa kuna swala la ambalo linahitaji kushughulikiwa kupitia kwa state other agencies, basi tuweze kuwapatia pia na wao waweze kushughulikia. Manake hatuwezi kucheza na maisha ya watu wa Taita Taveta.
Na hiyo ndio kauli ya bunge la kaunti ya Taita Taveta ikiongozwa na kaimu spika kwa sasa kuhusiana na mgomo wa wahudumu wa afya. Lakini hadi kufikia sasa bado mgomo wa wahudumu wa afya unaendelea, huku wahudumu hao wa afya wakisema hadi pale serikali itaweza kusikiza matakwa yao na kuyatimiza kama walivyoagiza. Nikiripotia KTN News kutoka hospitali ya rufaa ya Moi hapa katika kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Hezron Kimari.
Shukran sana Hezron Kimari kutoka katika kaunti ya Taita Taveta, hususan mjini Voi. Tukirudi tutakuja kuangazia pia masuala ya vijana na ubunifu kutoka katika eneo hilo la Pwani. Je, nafasi za ubunifu kwa vijana ni zipi hususan katika eneo la Pwani likiangaliwa kwamba lime